Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza Salum Kalli ametoa rai kwa wazazi kuhakikisha wanafuatilia maendeleo ya watoto wao wanapokuwa shuleni. Akizungumza katika ziara yake kwa shule zote wilaya ya Magu na kuangalia mwitikio wa wanafunzi baada ya shule kufunguliwa.
Mzazi kazi yake atafute uniform, atafute madaftari na vitu vingine huko, upate chakula uje usome vizuri. Lakini pia maendeleo ya mtoto bado pia mzazi afuatilie.
Mheshimiwa Kalli amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Dr.Samia Suluhu Hassan imekabidhi jumla ya madarasa 163.
Mwezi wa 12 tulikuwa tumemaliza na mkuu wa mkoa tulikuja tukamkabidhi madarasa hivi karibuni hapa tarehe 4 tulimkabidhi rasmi kwamba sasa madarasa yako kamili 163. Hayo ni mapenzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kaleta fedha na tayari tumeshajenga madarasa. Watoto kazi yenu ni kusoma.
Mkuu huyo amewataka wazazi wawasaidie walimu kufuatilia kila siku maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi na kuwasisitiza wanafunzi wote kuwa waadilifu na wasidanganywe na bodaboda pamoja na vijiwe vya chipsi, huku swala la kuolewa na kuoa katika umri wao akilipiga marufuku.
Na mzazi asikuweke huko. Na mimi kazi yangu nitahangaika na wazazi ambao wanashindwa kuwaleta watoto wakati elimu ni bure na madarasa yapo, madawati yapo. Hatukubali utoro, hatukubali mtoto akae shuleni, na msidanganyike. Kuolewa sasa marufuku. Maliza shule yako, maliza chuo chako, umeanza na kazi, maisha utapanga mwenyewe unavyotaka. Na nyewe watoto wa kiume kuoa hapana. Malizeni shule, mtaoa mkishakuwa na makazi yenu huko, na hakuna kudanganywa. Watoto wa kike, hizo chips hao wa bodaboda hao wanaopita huko, msidanganyike huko barabarani. Kama kuna mtu anawadanganya, mtaniambia, mimi nitaanguka naye na tutasimamia, mimi na mkuu wa shule na walimu walioko hapa. Tunawapenda sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwalea, aendelee kuwatunza.
Kwa upande wao, wanafunzi wameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr.Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha madarasa hayo na kuahidi kufanya vizuri kitaaluma.
Naahidi na muahidi Mama Samia Suluhu Hassan, ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule ya Itumbili Sekondari tunaahidi tutafaulu vizuri, tutatoka na division 1, tutaingia katika top 10. Kwa kweli hilo ndo ombi langu na hilo ndo ninavyoahidi Mama Samia Suluhu Hassan, ndo ninavyoahidi.
Kwa majina anaitwa Eric Filimoni Filipo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4B. Mimi napenda kuishukuru serikali kwa kutuletea madarasa mapya na kwa kutuongezea madawati. Napenda kuishukuru sana serikali kwa kutuongezea pia miundombinu mizuri, kwa sababu tumeweza kufurahia. Tunamshukuru Mwalimu Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan, kiongozi wa Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Kingine ni kwamba tumekuwa na ubora wa kusoma na tuna uwezo wa kufaulu kwa sababu tunasomea madarasa ambayo ni mazuri, tunajisikia raha. Tunapenda kwamba serikali iendelee hivyo hivyo na mkondo kama huo ili tuweze.
Tunauanza mwaka vizuri, tumejipanga na timu yangu ya walimu kuhakikisha kwamba shule yetu inafanya vizuri. Tuvunje rekodi ya mwaka jana, maana mwaka jana tulipata division 1 11, tukapata 2 32, tukapata 3 27, na mtoto wa kwanza kiwilaya alitoka shule hii, alikuwa na division 1 ya point 7, alikuwa na A8 na B2. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu kuvunja rekodi hiyo. Na mwaka jana kwa shule za serikali tulikuwa wa pili. Kwa hiyo tuna imani mwaka huu lazima tutakuwa wa kwanza. Ndio tumejipanga hivyo kuhakikisha kwamba shule yetu inakuwa miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri kimkoa na kitaifa. Kiwilaya hatuna wasiwasi kwamba mwaka huu lazima tutawapiga kwa sababu mwaka jana tumeonyesha njia, lakini pia matokeo kila mwaka yanapanda. Tukianzia kwa mfano mwaka 2018 tulikuwa na 1 2, 2019 tukawa na 1 4, 2020 tukawa na 1 8, 2021 tukawa na 1 11. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani matokeo ya shule yanapanda mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Rais kwa kutujengea madarasa haya mapya. Mwaka jana alitupatia madarasa 4 jumla ya milioni 80. Mwaka huu ametupatia mawili.
Kwa hiyo tunaendelea kupunguza upungufu wa madarasa shuleni. Kwa mfano tulikuwa na uhitaji wa madarasa 21, lakini mpaka sasa hivi tunao madarasa 22. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna upungufu wa madarasa shuleni.
Wilaya ya Magu ni moja ya wilaya zilizokamilisha ujenzi wa madarasa kwa wakati na kukabidhi tarehe 4 ya mwaka huu, huku wilaya hiyo ikipewa awamu ya kwanza bilioni 2 na milioni 460 fedha za Uviko zilizojenga madarasa 123, huku awamu ya pili wilaya hiyo ikipokea bilioni 3 na milioni 260 na kumaliza kabisa changamoto ya madarasa. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.